Meza ya Bwana Yesu Kristo. Meza ya Bwana Yesu Kristo. Tusome msomaji.
Meza ya Bwana Yesu Kristo. Yesu Kristo mkombozi atukuzwe, makuhani wa Kristo.
Amina.
Kitabu cha Mambo ya Walawi 24 mstari wake wa 6, nasoma kwa jina lake Yesu Kristo mkombozi.
Amina.
Nawe iweke mistari miwili, mikate 6 kwa kila mstari, juu ya hiyo meza safi mbele za Bwana.
Ndiyo.
Walakini hao makuhani wa mahali pa juu hawakupanda madhabahuni kwa Bwana katika Yerusalemu, bali wakala mikate isiyo na chachu katikati ya ndugu zao.
Ndiyo. Ndiyo.
Amen.
Muongeze tena Yesu makofi. Meza ya Bwana wetu Yesu Kristo. Leo tutashiriki meza takatifu hapa kanisani.
Amen.
Meza takatifu ni uponyaji wa mwili na kushiriki mwili wa Kristo. Amina, amina.
Amen.
Na kushiriki mwili wa Kristo. Mungu anampa maagizo Musa ili aiandae meza ambayo itakuwa na mistari 6.
Ndio.
Na hiyo meza atakapoiweka ataweka meza ya Bwana mahali hapo. Muongeze tena Yesu makofi. Chapa makofi kwa Yesu Kristo. Amina. Na maandiko yanasema makuhani ndiyo wanaotakiwa kuishiriki meza ya Bwana. Meza ya Bwana, amina amina, ni kuula mwili wa Kristo, ni ukumbusho kati ya sisi na Kristo. Muongeze tena Yesu makofi.
Amen.
Kuna magonjwa yasiyopona.
Ndio.
Kuna magonjwa yaliyojificha.
Kabisa.
Kuna shida zilizojificha.
Amen.
Ukishiriki meza ya Yesu Kristo, lazima mambo yote yafichuke. Muongeze tena Yesu makofi.
Amen.
Tusome msomaji.
Kuna magonjwa mengine hatuwezi yashinda bila kushiriki meza ya Bwana. Wafalme wa Kwanza 7 mstari 48, nasoma kwa jina lake Yesu Kristo mkombozi.
Amina.
Suleimani akavifanya vyombo vyote vilivyokuwamo nyumbani mwa Bwana.
Ndiyo.
Madhabahu ya dhahabu na ile meza iliyokuwa na mikate ya uonyesho juu yake ilikuwa ya dhahabu.
Muongeze tena Yesu makofi.
Amen.
Amina, amina. Suleimani aliandaa vyombo vya hekaluni.
Amen.
Vyombo vitakavyokaa mahali patakatifu, ya kwamba vyombo vile vitakuwa vya kutumika wakati wa kushiriki meza ya Bwana.
Ndio.
Amina, amina.
Amen.
Na ile meza ya Bwana ni mkate. Amina, amina.
Amen.
Mkate ambao hauna chachu. Amina, amina.
Amen.
Ya kwamba ule mkate usio na chachu ndio utakaotumika kwa ajili ya kushiriki meza ya Bwana.
Ndio.
Muongeze tena Yesu makofi.
Amen.
Leo tutashiriki pamoja kuula mwili wa Kristo.
kabisa Amen.
Ili tupate kuziponya nafsi zetu.
Ndio.
Maana yapo magonjwa ambayo yanaua mwili.
Ndio.
Yapo magonjwa yanayoshambulia maisha yetu.
Kabisa.
Ipo shida zinazotabiriwa juu yetu.
Ndio.
Muongeze tena Yesu makofi.
Amen.
Yapo mambo yananenwa kwenye maisha yetu.
Kabisa.
Tukiula mwili wa Kristo, ukakaa ndani yetu, na damu yake tukanywa, lazima magonjwa yale yakimbie.
Ndio. Amen. Ndio. Kabisa.
Lazima zile shida zipukutike.
Amen.
Lazima laana zipukutike.
Amen.
Lazima mikosi ipukutike.
Amen.
Muongeze tena Yesu makofi.
Amina.
Muongeze tena Yesu makofi na vigelegele.
Amen.
Wapo watu wanatupiga kwa siri.
Ndio.
Hatuwezi kuwaona.
Amen.
Tunaomba sana.
Ndio.
Koo zetu wamezitia vidonda.
Amen.
Lakini mwili wa Kristo wa leo utakaoshiriki na damu yake, Hakika hivyo vitu hautaviona tena.
Ndio. Kabisa.
Havitashiriki kwenye mwili wako.
Amen.
Havitakuwepo kwenye mwili wako.
Amen.
Muongeze tena Yesu makofi.
Amen.
Chapa makofi kwa Yesu.
Amina.
Chapa makofi kwa Yesu.
Amen.
Tusome msomaji.
Meza ya Bwana Yesu Kristo Mkombozi italeta baraka kubwa na kuwaleta na kuleta uponyaji wa miili yenu.
Ndiyo.
Kitabu cha Mathayo Mtakatifu 14 mstari wa 14 hadi 21, nasoma kwa jina lake Yesu Kristo Mkombozi.
Amina.
Yesu akatoka akaona mkutano mkuu, akawahurumia, akawaponya wagonjwa wao.
Akawahurumia, Akawaponya wagonjwa wao.
Hata kulipokuwa jioni, wanafunzi wake walimwendea wakasema, mahali hapa ni nyika tupu, na saa imekwisha pita.
Ndiyo. Ndiyo. Mahali hapa ni nyika tupu,
Waage mkutano waende zao vijijini, wakajinunulie vyakula.
Ndiyo. Ndiyo.
Yesu akamwambia, hawana haja ya kwenda zao, wapeni ninyi vyakula.
Ndiyo.
Wakamwambia, hamna kitu hapa ila mikate mitano na samaki wawili.
Ndiyo.
Akasema, nileteeni hapa.
Ndiyo.
Akawaagiza makutano waketi katika majani, wakaitwaa ile mikate mitano na wale samaki wawili. Akatazama juu mbinguni, akabariki, akaimega ile mikate, akawapa wanafunzi, wanafunzi wakawapa makutano, wakala wote, wakashiba, wakayaokota masazo ya vipande vya mikate, vikapu 12 vimejaa.
Ndiyo. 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 Ndiyo.
Nao walikula walikuwa wanaume wapata 5,000 bila wanawake na watoto.
Muongeze tena Yesu makofi.
Amen.
Kristo wakati anasafiri anaenda katika injili zake, akafika mahali akakutana makutano wamekaa, akawahurumia.
Amen. Amen. Ina
Manake wale watu walikuwa wana mlinzi, hawana mlezi Manake hawana mchungaji, hawana kuhani.
kabisa. Ndio. Ndio.
Akawahurumia jinsi walivyo, akawasogelea.
Amen.
Maandiko yanasema akaponya magonjwa yao, akakaa pamoja nao.
Ndio. Amen.
Baada ya muda, wanafunzi wanamfuata, wanamwambia, Bwana, zama waachie watu hawa waende zao mjini, wakatafute chakula, maana wakati huu kumekuwa jioni.
Amen. Ndio. Ndio. Amen.
Muongeze tena Yesu.
Amen.
Kristo akamwambia, wapeni ninyi nini? Chakula. Wapeni ninyi chakula.
Ndio.
Wakamwambia, hatuna kitu.
Amen.
Mahali hapa, mahali tulipo hatuna chochote. Amina, amina.
Amen.
Wakamwambia, kuna samaki wangapi? Wawili.
Ndio.
Na mikate mingapi?
Mitano.
Mikate mingapi?
Mitano.
Wakamwambia, sasa hiki ni kitu gani? Watakulaje hiki? Muongeze tena Yesu makofi.
Amen.
Chapa makofi kwa Yesu.
Amen.
Maandiko yanasema akawaambia, waambie waketi mmoja sehemu yake katika majani mabichi.
Amen. Ndio.
Majani yale yalikuwa yanamaanisha kitu gani? Yalikuwa yanamaanisha kwamba watu hawa sasa wanaenda kufurahi maisha.
Amen.
Wanaenda kuondoka kwenye ukavu wa kimaisha.
Amen.
Wanaenda kuondoka kwenye ukame wa kimaisha.
Ndio.
Muongeze tena Yesu makofi.
Amen.
Maana akawaambia waketisheni katika majani mabichi.
Amen.
Muongeze tena Yesu makofi.
Amina.
Walipoketi akachukua wale samaki na ule mkate, anasema akashukuru na akaumega. Amina, amina. Akawapa, akaambia anzeni kuwapa sasa, kuwagawie.
Ndio.
Muongeze tena Yesu makofi.
Amen.
Maandiko yanasema maajabu yale yaliyotendeka siku hiyo, watu wote walikula, japo kilikuwa ni kidogo, wakala mpaka kikabaki.
Amen.
Wakala mpaka kikabaki Mpaka wanafunzi wakaokota vipande vilivyosalia.
Kabisa. Ndio.
Muongeze tena Yesu makofi.
Amen.
Chapa makofi kwa Yesu.
Amen.
Amina, amina.
Amina.
Mtu yeyote ambaye hajaweza kufikia kimo cha kushiriki meza ya Bwana hapasi kushiriki meza ya Bwana.
Amina.
Muongeze tena Yesu makofi.
Amen.
Muongeze tena Yesu makofi.
Amen.
Meza ya Bwana inahitaji uwe umejiandaa.
Kabisa.
Ndio maana wale watu walikuwa wamejitenga.
Ndio.
Wamekaa wenyewe.
Amen.
Na alipowaona akawahurumia.
Amen.
Muongeze tena Yesu makofi.
Amen.
Katika ile huruma akawapa meza ya Bwana.
Kabisa.
Muongeze tena Yesu makofi.
Amen.
Kristo alikuwa na meza ya Bwana.
Amen.
Ya watu.
Ndio.
Na wanafunzi.
Amen.
Yaani waumini na wanafunzi. Amina, amina.
Amina.
Kwa sababu wakati ambapo Kristo anakaribia mateso yake, alikula chakula na wanafunzi.
Amen. Amina.
Muongeze tena Yesu makofi.
Amen.
Wakati wa kila kile chakula, walipomaliza kula kile chakula, ndipo Kristo akawaambia sasa yamekwisha.
Amen. Amen. Amen.
Akatoka Yuda kwenda kwa ajili ya kumsaliti.
Ndio.
Muongeze tena Yesu makofi.
Amen.
Meza ya Bwana utakayoshiriki leo, kama kuna mtu alikusaliti, kama kuna mtu anakuotea mabaya, kama kuna mtu amepanga kukuua, kama kuna mtu alivuruga familia yako, kama kuna mtu anakuroga, hii imekula kwake.
Amen. Amen. Ndio. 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 Amen. Amen.
Muongeze tena Yesu makofi.
Amen.
Chapa makofi kwa Yesu.
Amina.
Maana meza ya Bwana haitamwacha kama alivyo.
Ndio.
Muongeze tena Yesu makofi.
Amen.
Amina.
Amen.
Soma msomaji.
Kristo mwenyewe aliwalisha mikate isiyotiwa chachu watu. Kristo alikuwa na kanuni nzuri ya kushiriki meza takatifu.
Ndio.
Alikuwa na meza takatifu ya wanafunzi.
Ndio. Soma.
Kitabu cha Malaki 1 mstari wa 7, nasoma kwa jina lake Yesu Kristo Mkombozi. Mnatoa chakula kilichotiwa unajisi juu ya madhabahu yangu. Nanyi mwasema, sisi tumekutia unajisi kwa jinsi gani? Kwa sababu mwasema, meza ya Bwana ni kitu cha kudharauliwa. Tena mtoapo sadaka aliye kipofu si vibaya? Na mtoapo sadaka walio vilema na wagonjwa si vibaya? Haya, mtolee liwali wako. Je, atakuwa radhi nawe? Au atakukubali nafsi yako? Asema Bwana majeshi. Na sasa nawasihi, ombeni fadhili za Mungu ili atupe neema.
Ndiyo.
Ikiwa jambo hili limetoka katika mikono yenu, je, atawakubali nafsi zenu? Asema Bwana wa majeshi.
Muongeze tena Yesu makofi.
Amen.
Chapa makofi kwa Yesu.
Amen.
Kristo aliwalisha mikate isiyotiwa chachu.
Ndio.
Ili wapate kuponya miili yao isiwe na chachu.
Kabisa.
Mwili wa binadamu unapokuwa na chachu, utashambuliwa na magonjwa.
Amen. Kabisa.
Mwili ukiwa na chachu, utaletewa shida.
Amen. Kabisa.
Utakuwa na msukosuko.
Ndio.
Muongeze tena Yesu makofi.
Amen.
Kwa hiyo Kristo akawalisha wanafunzi mikate isiyotiwa chachu.
Amen. Kabisa.
Na Kristo alikuwa na utaratibu mzuri sana.
Amen.
Ambao utaratibu ule alikuwa na meza ya Bwana ya watu wote.
Ndio. Amen. Amen.
Na meza ya Bwana kwa ajili ya wanafunzi.
Ndio. Amina.
Amina, amina.
Amen.
Meza ya watu wote ya Bwana kwa ajili ya watu wote ilikuwa kwa ajili ya kuliponya lile kundi na kulipa mwili wake ili waule mwili wake, wainywe damu yake, yeye akae ndani yao.
Ndio. Amen. Ndio. Kabisa. Amen. Ndio. Amen.
Amina.
Amina.
Ili yeye apate kukaa ndani yao, ili wapate kumwelewa.
Kabisa. Ndio.
Muongeze tena Yesu makofi.
Amen.
Chapa makofi kwa Yesu.
Amina.
Meza ya Bwana iliyokuwa ya wanafunzi Ilikuwa ni kwa ajili ya kuwaimarisha wanafunzi wake, ili watakapoenda kuihubiri Injili, kumhubiri Yesu kwa mataifa, wapate kuwa jasiri na kunena neno lile kwa ujasiri, maana hawana chachu katika miili yao.
Ndio. Amen. Amen. Amina. Ndiyo. Amen. Amina.
Watu wengi wamejaa chachu, chachu za kidini, chachu za uzeebu, chachu za kutopendana.
Amen. Ndiyo. Ndiyo. Kabisa.
Muongeze tena Yesu makofi.
Amen.
Wamekuwa na chachu za kutopendana.
Amen.
Watu wanakuwa na chachu.
Amina.
Mtu anaenda anafanywa ibada, anaondoka anaenda kulewa.
Ndiyo.
Hizo ni chachu za uchawi.
Amen. Ndiyo.
Huwezi kuenda kala kitakatifu halafu ukanywa pombe ukalewe, umeharibu, umejinajisi.
Amen. Kabisa. Amina.
Ndio maana nawaambia nyinyi mkitoa sadaka mnatoa chakula kilicho chachu, kilicho najisi.
Ndiyo. Amen. Amen. Kabisa. Ndiyo.
Na nikiwaambia kwa nini mnaweka vyakula vilivyo najisi madhabahuni kwangu, mnaniambia tuna najisi vipi?
Amen.
Amina, amina.
Amina.
Anawaambia mnapotoa hizo meza za Bwana, mnaidharau meza ya Bwana, mnaweka vyakula vilivyo najisi.
Amen. Amina. Amen.
Chapa makofi kwa Yesu.
Amen.
Neno hili halizuiliwi. Najua wachawi mmejipanga, lazima liende.
Ndiyo. Amen. Ndiyo.
Hata mkiroga hamwezi, hata mkiruka hamwezi.
Kabisa. Kabisa.
Nimesha wanasa network.
Amen.
Muongeze tena Yesu makofi.
Amina.
Wachawi tabia yao, wakiona neno limekuja kwa ajili ya kuokoa, wanazama katika roho, kaanza kuroga roga roga.
Ndiyo. Amen. Amen.
Nimesha wanasa.
Amen.
Muongeze tena Yesu makofi.
Amina.
Muongeze tena Yesu makofi.
Amen.
Nimesha wanasa wachawi wote, na mkubwa wao yuko mateka, na wakati dakika si nyingi atawekwa gerezani alale.
Kabisa. Ndiyo. Kabisa. Amen. Amen.
Muongeze tena Yesu makofi.
Amina.
Chapa makofi kwa Yesu.
Amen.
Mungu anaongea nao watumishi wake.
Ndiyo.
Anawaambia mnaweka unajisi katika madhabahu yangu.
Amen.
Meza ya Bwana inayotiwa madhabahuni, inayotiwa madhabahuni katika madhabahu takatifu, natakiwa uwe mkate usio na chachu, mkate usiokuwa na chachu na matunda ya zabibu.
Amen. Ndiyo. Amen. Ndiyo. Amen. Amina.
Basi muongeze tena Yesu makofi.
Amen. Amina.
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 Na tunda la zabibu, ule mzao wa mzabibu, ndiyo juisi yake inayotumika kwa ajili kuwa damu ya Yesu.
Ndiyo. Amen. Ndiyo. Yes.
Kwa sababu Kristo wakati anaongea na wanafunzi, anawapa chakula, anawapa mkate, anawapa kikombe, anasema kunyweni wote, maana hii ndiyo damu yangu.
Amen. Amen. Ndiyo. Ndiyo. Amen. Amina.
Kuleni wote, maana huu ndiyo mwili wangu.
Amen. Ndiyo.
Halikuwa hajafa. Unajua watu wengine wanaulizaga maswali ya kipuuzi ya kwamba damu ya Yesu wewe umeipata wapi?
Amina. Amen.
Kumbuka Kristo mwenyewe anawapa mkate, alikuwa hajafa, wala hakuchanja mwili wake, wala maandiko yasemi akatoboa kwenye mguu akatoa ndashu.
Amen. Ndiyo. Ndiyo. Amen.
Muongeze tena Yesu makofi.
Amen.
Maandiko yanasema akachukua kikombe, akabariki, akamaliza, akanywa yeye, akawapa wao, akasema kunyweni wote.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Muongeze tena Yesu makofi.
Amen.
Kunyweni wote. Akachukua mkate, akaubarikia, akawapa, akasema kuleni wote, maana huu ndiyo mwili wangu, na mfanye hivi kwa kunikumbuka mimi.
Ndiyo. Amen. Amen. Amina. Amen. Ndiyo.
Muongeze tena Yesu makofi.
Amen.
Kwa sababu ya kumkumbuka, leo tutashiriki meza ya Bwana.
Ndiyo. Amina.
Kwa sababu ya kuokoa miili walioitia chachu wazazi wetu, wakaitia chachu ya kwamba tusibarikiwe, ya kwamba tusitumike, ya kwamba tusiinuliwe.
Ndiyo. Amen. Ndiyo. Amen. Amen. Ndiyo.
Leo chachu tunaziweka chini.
Kwa damu ya Yesu.
Muongeze tena Yesu makofi. Chapa makofi kwa Yesu Kristo. Muongeze tena Yesu makofi. Amina, amina.
Amen.
Katika meza ya Bwana Hauwezi weka kileo, ukaweka pombe, uweke bia, uweke konyagi.
Ndiyo. Amen. Ndio. Amen. Amina.
Ni kosa kubwa sana.
Kabisa.
Unakuwa unaidharau meza ya Bwana.
Ndio.
Unakuwa unalinajisi ya jina la Yesu.
Ni kweli.
Muongeze tena Yesu makofi.
Amen.
Pale madhabahuni panawekwa mkate usio na chachu.
Amen. Ni kweli.
Mkate usio na chachu ndiyo mkate unaoliwa katika madhabahu, kuwa meza ya Bwana.
Amen. Ni kweli. Amen.
Muongeze tena Yesu makofi.
Amen.
Chapa makofi kwa Yesu.
Amina.
Ya kwamba mkate usio na chachu na matunda na maji ya matunda ya mzabibu,
Amen. Amen.
zabibu, ili yafanyike kuwa damu ya Yesu.
Ndio.
Maana yake yakiombewa, yakibadilishwa, inakuwa damu ya Yesu.
Amen. Amen. Yes.
Unaposhiriki kwa imani, kuna kitu kinatendeka kwenye mwili wako.
Amen.
Kinabadilisha nyakati zilizokuwepo.
Kabisa.
Kinaondoa umauti walioweka.
Ndio.
Kinaondoa laana walizokutamkia.
Amen.
Muongeze tena Yesu makofi.
Amen.
Kristo wakati anawahurumia wale makundi, yale makundi, kuna kitu ambacho alikiona kiko tofauti, ya kwamba hao watu wako hapa ni wagonjwa.
Ndio. Amen. Kabisa. Amen. Amina.
Japo ni kundi liko hapo, halina mwongozo, halina kiongozi.
Ndio. Amen. Amen.
Kundi hili linahitaji msaada.
Ni kweli.
Muongeze tena Yesu makofi.
Amen.
Na mimi Yesu ameniambia, waliobatizwa nimewahurumia, hawana kiongozi.
Ndio. Amen. Amen.
Wanaye kiongozi wa mwili, lakini ndani yao hapajawa na uongozi.
Amina. Ni kweli.
Muongeze tena Yesu makofi.
Amen.
Akaniambia sasa washiriki meza ya Bwana, niingie ndani yao, nibadilishe miili yao, nifanye miili yao kuwa hekalu langu.
Amen. Amina. Amina. Amina.
Muongeze tena Yesu makofi.
Amen.
Chapa makofi kwa Yesu.
Amina.
Soma msomaji.
Malaki 1 mstari wa 12 nasoma kwa jina lake Yesu Kristo Mkombozi.
Amina.
Lakini ninyi mnalitia unajisi, kwa kuwa mwasema, meza ya Bwana imetiwa unajisi, na matunda yake, yaani nyama yake hudharauliwa. Tena mwasema, tazama jambo hili linatuchokesha namna gani? Nanyi mwalidharau, asema Bwana wa majeshi. Nanyi mmeleta kitu kilichopatikana kwa udhalimu na kilema na kilicho kigonjwa, ndivyo mnavyoleta sadaka. Je, niikubali hii mikononi mwenu?
Nikubali hiyo sadaka mikononi mwenu,
asema Bwana. Wakorinto wa kwanza 10 mstari wake wa 21 nasoma kwa jina lake Yesu Kristo Mkombozi.
Amina.
Hamwezi kushiriki katika meza ya Bwana na katika meza ya mashetani.
Na katika meza ya mashetani.
Amen.
Muongeze tena Yesu makofi.
Amina.
Chapa makofi kwa Yesu Kristo.
Amina.
Amina, amina.
Amen.
Katika Malaki anasema, lakini ninyi mnanitia unajisi.
Amina.
Kwa kuleta kilema katika madhabahu yangu.
Ndio.
Mtu yoyote akiwa amebatizwa, akiwa kuanza kuishiriki meza ya Bwana, maana amekuwa mtu mzima amefunguliwa, amekombolewa.
Amen. Ni kweli. kabisa, Ndio. Amen.
Muongeze tena Yesu makofi.
Amen.
Amina.
Amen.
Anasema nyinyi mnanitia unajisi, mnaniletea kilema, sadaka ya kilema, na mkisema sisi hatujakutia unajisi Bwana, lakini anawaambia mumenitia unajisi na meza yangu mnaidharau.
Ndio. Amen.
Muongeze tena Yesu makofi.
Amina.
Chapa makofi kwa Yesu Kristo.
Amen.
Katika Wakorinto anasema hamwezi kushiriki meza moja pamoja na mashetani.
Amina.
Yaani hatuwezi kushiriki pamoja na shetani meza ya Bwana.
Ndio. Ni kweli.
Muongeze tena Yesu.
Amen.
Ukisha shiriki meza ya Bwana hapa, Ndoto za kula zimekufa.
Amen. Kabisa.
Ukishashiriki meza ya Bwana hapa iliyotolewa kwa neno la Yesu Kristo, hautashiriki nguvu za giza tena.
Ndio. Amen. Kabisa.
Chapa makofi kwa Yesu.
Amen.
Oh, naona wamenyamazishwa kuzimu.
Amen.
Wamenyamazishwa makaburini.
Amen.
Walivyoandaa kwenye mwezi wa 12 wa kunase vimebatilika Chapa makofi kwa Yesu.
Ndio. Kwa damu ya Yesu. Amen.
Kuna watu hapa wameshaandaliwa kula usiku wakanyweshwa maziwa, wakalishwa nyama, wakalishwa mikate, wakanyweshwa chai, wakalishwa vitu vya ajabu katika ulimwengu usioonekana.
Kabisa. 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 Ndio. Kabisa. Amen.
Amina, amina.
Amina.
Akilala, akiamka utasikia mdomo nyom, nyom, nyom. Unashangaa wewe unakula nini?
Amen.
Nimeota nakula. Muongeze tena Yesu makofi.
Amina.
Chapa makofi kwa Yesu.
Amen.
Amina, amina.
Amina.
Hatuwezi kushiriki meza moja na shetani.
Ndio. Amen.
Hatuwezi kushiriki meza moja na mapepo.
Kabisa. Ndio.
Muongeze tena Yesu makofi.
Amen.
Kwa sababu sisi tunashiriki juu ya mwili wa Kristo.
Kabisa.
Mwili wa Kristo.
Ndio.
Anasema matunda yake. Tusome hapo. Kwenye Malaki turudi kidogo hapo.
Malaki 1:12 nasoma kwa jina lake Yesu Kristo mkombozi.
Amina.
Lakini ninyi mnalitia unajisi.
Ndio. Ndio.
Kwa kuwa mwasema meza ya Bwana imetiwa unajisi na matunda yake.
Na matunda yake. Na matunda yake ni matunda gani?
Amen.
Amina, amina.
Amen.
Matunda gani? Ni matunda ya zabibu.
Kabisa.
Ndiyo yanayokamuliwa yakatengenezwa ili yaweze kutumika mahali patakatifu.
Amen. Kabisa.
Matunda ya zabibu sio kileo.
Amen. Amina.
Ni juisi iliyotokana na matunda ya zabibu.
Amen. Amina.
Muongeze tena Yesu makofi.
Amen.
Amina.
Amina.
Na mkate wake unatengenezwa kwa vitu vinavyotokana na ngano.
Amen. Amen.
Muongeze tena Yesu makofi.
Amina.
Na ngano.
Amina.
Ya kwamba vitengenezwe na ule mkate upate kuwa msafi na mtakatifu.
Ni kweli.
Muongeze tena Yesu makofi.
Amen.
Lakini nyinyi, anasema nyinyi mnaidharau meza ya Bwana. Amina, amina.
Amen.
Watu wengi wamekuwa na hali mbaya katika maisha yao. Wanaumwa sana.
Kabisa.
Anasema mnaleta vitu vigonjwa. Hebu soma tena. Kumbe naweza nikakubatiza halafu wewe ukaendelea kuwa mgonjwa hapo ulipo.
Na matunda yake, yani nyama yake hudharauliwa. Tena mwasema, tazama jambo hili linachokesha namna gani?
Linachokesha kwa namna gani hili jambo?
Nanyi mmelidharau, asema Bwana wa majeshi. Nanyi mmeleta kitu kilichopatikana kwa udhalimu na kilema na kilicho kigonjwa.
Na kilicho
kigonjwa.
Muongeze tena Yesu.
Amen.
Muongeze tena Yesu makofi.
Amina.
Natamani nione vijana walio safi wanaomtumikia.
Amen.
Wanaomtumikia Yesu.
Kabisa.
Waihubiri injili ya kweli.
Ndio.
Kwa mataifa yote.
Amen.
Ili wapate kupona, lazima washiriki meza ya Bwana.
Amen. Kabisa.
Ili ndimi zao zipone.
Ndio.
Fikira zao zipone.
Ndio.
Miili yao iwe na nguvu.
Kabisa.
Ufahamu wao uwe timamu.
Amen.
Muongeze tena Yesu.
Amina.
Chapa makofi kwa Yesu.
Amina.
Tukiangalia mkuhani nilio nao, wengi hawajawahi shiriki meza ya Bwana.
Amen. Kabisa.
Hawajawahi shiriki meza ya Bwana.
Ni kweli.
Leo ndio watakao shiriki meza ya Bwana.
Amen.
Maana nimeanza kuona wameimarika.
Kabisa.
Muongeze tena Yesu makofi.
Amen.
Wameanza kuwa na akili.
Amina.
Wameanza kuwa na ufahamu.
Amen.
Kikosa wanajua nimekosa.
Amen.
Lakini kuna wengine ulikuwa ukiwaambia umekosa.
Amina.
Hana waka moto. Mimi nimekosa wapi mimi? Umeniona nimekosaje?
Amina.
Muongeze tena Yesu makofi.
Amen.
Sasa kwa kuwa wamerudisha mioyo, wamejua sisi ni hekalu la Mungu.
Ndio. Amen.
Na ndani yetu kama Mungu ameketi.
Ndio.
Mungu ni Mungu wa hekima.
Amen.
Na ni Mungu wa maarifa.
Amen.
Sasa ili wakamilike kabisa.
Ndio.
Wakamilike kabisa.
Amen.
Wanaanza kushiriki meza ya Bwana.
Kabisa.
Muongeze tena Yesu makofi.
Amen.
Chapa makofi kwa Yesu.
Amina.
Amina.
Amen.
Hapa tutakuja kuwa na meza ya Bwana.
Ndio.
Leo tutashiriki pamoja kwa sababu ni mara ya kwanza.
Amen.
Lakini tutaanza kuwa na meza ya Bwana kwa ajili ya watumishi.
Amina.
Kwa ajili ya mkuhani wote na wainjilisti, mashemas.
Amen. Amen.
Alafu tutakuwa na meza ya Bwana ya ibada ya Jumapili watu wote.
Amen.
Muongeze tena Yesu makofi.
Amen.
Kila Sabato.
Ndio.
Lakini kwa wale waliobatizwa.
Amina.
Muongeze tena Yesu makofi.
Amen.
Meza ya Bwana haiwezi kushiriki kila mmoja. Amina, amina.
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 Amen.
Huwezi kushiriki kila mmoja.